Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Machi 27 mwaka 2025. Msikilizaji pia mtazamaji wa Kuna Nini News, kawia ufike wahenga usema wengi wamejipa maswala, kwa nini kimya kimekuwa kingi? Kwa nini? Hatuwajuze zaidi. Kawia ufike, wahenga usema. Tumepata maswali mengi kwa sababu tuliweza kuwadokezea kuhusu habari za risasi zilizondindima huko Katana, ni ndani ya tarafa la Kabare. Lakini nini kilichoendelea? Na kufikia sasa watu wanajiuliza mengi, hali ikoje? Tukichukulia Katana kwenda hadi Kavumu, Bukavu na maeneo ya bonde la Ruzizi. Tumepata simu kutoka Kalemie huko mkoani Tanganyika na sehemu zingine. Kwa nini kimya? Wahenga usema kawia ufike. Leo nini tumekuandalia ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News? Licha ya kwamba kuna ukimya, lakini acha tukupe kidokezo tu, ni hali ndogo kuhusu hili inayoendelea katika maeneo hayo ambao watu wengi wametamani kufahamu. Hivi na kuomba kabla kuondoka, wewe ambao bado hujasubscribe, tafadhali usikose kusubscribe, yaani kujabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako, usikose kutuandikia wapi ulipo, na hatimaye usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango mkubwa kwetu, na hivyo hivyo itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Lakini bora tukawe ili tukuletee habari iliyo sahihi. Kwa uchache mtazamaji pia msikilizaji, kuhusu hali inayoendelea, kwa wale ambao walitamani kujua nini kinaendelea kuanzia sehemu za Katana kuelekea huko kusini mwake hadi kwenye bonde la Ruzizi. Habari tulizo nazo ni kwamba sehemu za Katana kufikia sasa yamkini ingali bado inadhibitiwa na wazalendo. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji, nisikilize kwa makini. Nimezungumza yamkini, yamkini na maanisha wenda. Wenda ni kwa sababu tumejaribu kwa njia zozote zile, juhudi zetu zililambulia patupu kupata watu wa moja kwa moja katika eneo au katika mji au sehemu zenyewe za Katana, wale ambao tunaweza kuwasiliana nao moja kwa moja. Juhudi zetu zililambulia patupu, licha ya kwamba kuna audio nyingi, kuna habari nyingi zinazosema wazi, lakini channel yako hii Kuna Nini News binafsi, juhudi zetu ziligonga mwamba kuwapata watu wa mahali. Lakini fununu nyingi zasema huenda hadi muda kama huu ni wazalendo wanaoshikilia. Hiyo ni baada ya juhudi zetu kugonga mwamba kuwapata watu wa mahali. Na ikiwa kuna habari zilizo tofauti, hatuna budi kuwapa habari sahihi zaidi. Na sehemu zingine vivyo hivyo. Na upande mwingine wale wale ambao ni M23 RDF jeshi la Rwanda pamoja na FC kiweza kuondosha sehemu walizokuwa za Katana. Habari zasema kwamba kulikuwa maafa mengi na madhara ambayo yaliweza kushuhudiwa, hata idadi ikatolewa ya wale waliopoteza maisha kwa upande wa adui, lakini kwetu sisi hatukupata idadi kamilifu. Upande wa sehemu zingine za vita ni kwamba sehemu wazalendo walipo, baadhi ya sehemu za Nyangezi, Nyantende na bonde mzima la Ruzizi hadi sasa zingali bado linadhibitiwa na wazalendo ambao waliweza kuweka ukuta ili M23 RDF jeshi la Rwanda wasiweze kupenya au kuvuka kutoka mji wa Bukavu kuendelea hadi kwenye nyanda za juu za milima ya tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga. Bila shaka wazalendo waliweza kuweka mstari na wakavalia ukanda na kuweka ukanda, yaani waliweza kuweka mstari na mkaba ili M23 RDF jeshi la Rwanda wasiweze kuendelea mkoa huo. Na ndiyo kwa maana utasikia labda sehemu zingine za Walikale huko wakitafuta roundabout ambayo ni njia panda inayopatikana hapo sehemu za Walikale mkoani Kivu ya Kaskazini, iliyo na njia ya kuelekea Maniema, iliyo na njia ya kuelekea Tshopo Kisangani, iliyo na njia ya kuelekea Lubutu na sehemu zingine.
Lakini upande wa mkoa wa Kivu Kusini, baada ya kuwasili katika mji wa Bukavu, M23 RDF jeshi la Rwanda AFC ilishindwa kuendelea kwa sababu wazalendo wanaopatikana sehemu hizo waliweza kujenga ukuta ili kuzuia wasiweze kusonga mbele, na ndivyo sasa wanatamani kutafuta kwa njia moja au nyingine sehemu zingine ambazo zinaweza labda kuwafikisha maeneo ambako wanapatikana wenzi wao wa makundi ya Twirwaneho, Ngumino, Red Tabara, Androhide ambao wanapatikana kwenye milima ya Uvira, Mwenga na Fizi, mambo ambayo yameonekana kukwama katika sehemu hiyo. Hiyo tu ni machache, na kuhusu ambayo yanaweza kuendelea hatuna budi kuwaletea, lakini kila ambacho utafahamu ikiwa kuna ukimya ni kutafuta kupata habari za kina ambazo tutakuletea na kukujuza zaidi. Hatuna haja ya haraka haraka, haraka haina baraka. Kawia ufike, wahenga usema, bora ni kupa habari zilizo sahihi. Hizo ni habari ambazo zimekuletea kama vile tu kidokezo asubuhi ya leo. Nikufahamishe wewe ambao uliniandikia inbox, nikufahamishe wewe ambao ulipiga simu, nikufahamishe wewe ambaye uliweza kunitumia voice kufahamu nini kinachoendelea, tukichukulia haswa sehemu hizo za mkoa wa Kivu Kusini, ukichukulia sehemu za tarafa la Kabare huko Katana na kuendelea hadi kwenye bonde la Ruzizi. Kile ambacho utafahamu ni kwamba hivyo ndivyo hali ilivyo. Bora tuchelewe kukupa habari, lakini tukupe habari zilizo sahihi. Ila kwa ufupi ni kwamba wazalendo mkoani Kivu Kusini wanajipanga vilivyo, wameweka ukuta na kuzuia M23 RDF jeshi la Rwanda pamoja na AFC wasiweze kuendelea kusonga mbele, na ndivyo waliweza kukwama wakiishia tu sehemu za Bukavu, njia walizozitamani wapenye hadi kwenye nyanja za juu ili kukutana na Androhide, kundi la Twirwaneho, Ngumino, Red Tabara. Bila shaka wazalendo hawakuwapa nafasi wala kuachia mwanya. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kabisa, na mahali walipo, kila sehemu wanazoshikilia wanaendelea kusimama kidete na wanajipanga vilivyo. Kwa muda wowote wataendelea na yale ambao wanayapanga, wakisubiria muda mwafaka ili kusonga mbele. Ni hayo kwa siku ya leo, haswa kwa matangazo yetu ya asubuhi. Nilitamani tu niwajuze zaidi wale waliokerwa na ukimya, lakini tuko pamoja. Usikose lakini kabla ya kuondoka kusubscribe, kulike, kuacha comment yako, hasa usikose kutujulisha wapi ulipo, na hatimaye usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, na vile vile utakuwa umetupatia nguvu ili tuje kwa kishindo zaidi. Na kushukuru wewe kwa muda wako ambayo ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.